Amani ipo? Amani ipo?
Safi, mambo vipi?
Mbona kama poa poa hivi?
Safi safi, leta habari.
Ah, safi. Leo unaingia dimbani kucheza na Al Hilal ya pale Sudani.
Ndio. Sawa kabisa.
Mchezo kwanza unauangalia vipi na
Sawa sawa. Mchezo utakuwa mgumu.
Ndio.
Unaona, lakini uhakika wa kushinda tunao. Kwa hilo halina wasiwasi katika ushindi.
Naona ndo unaingia na tawi lako la Mbagala Kipati hapa.
Sawa sawa, leo tunaingia kuja kutoa hamasa katika klabu yetu tupate ushindi wa leo.
Mbona kama mmechelewa hivi?
Hatujachelewa bado, hatujachelewa bado, ndio kwanza saa 5 sasa hizi.
Saa 5. Ah, bwana saa 7 bwana hiyo.
Saa 7 basi hata hatujachelewa, hata kama itakuwa saa ngapi hatujachelewa bado. Tuko tunaandaa vitu kidogo.
Ah, kuna mlikuwa mnaandaa nini sasa?
Vitu kuna vitu hizo siri hatuwezi kusema hapa.
Vitu gani hivyo? Mambo ya kamati hayo.
Mambo ya kamati hayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapa.
Mama vipi?
Poa.
Mzima? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Ni sherehe hizo wakiwa. Wewe ni Yanga, mchezaji gani ambaye unayemkubali kwenye kikosi cha Young Africans?
Mayele na Feitoto.
Mayele na Feitoto. Kwa nini Mayele?
Ndio wachezaji wangu hao.
Ndio unaowapenda. Leo mnashinda goli ngapi?
Napiga 4.
Mnapiga 4. Mambo
Sema poa.
mzima?
Sema fresh.
Akiwa bado analia. Ndugu vipi?
Fresh tu mambo.
Amani ipo?
Ah, safi kabisa.
Ah, leo unaingia dimbani kucheza na Al Hilal. Mchezo unaotazama vipi kwanza?
Ah, leo mechi rahisi kabisa. Hao tunawapiga bila wasiwasi.
Mechi simple kabisa.
Simple kabisa hii.
Huyu Yanga ameipenda mwenyewe au amemchagulia?
Huyo Yanga damu. Ameipenda mwenyewe, kila siku analia hapa, baba ninunulie jezi, kila jezi nitoe.
Mama yake timu gani?
Mimi hapa ndio babake.
Mama yake timu gani?
Mamake Yanga vile vile.
Mama yake Yanga. Huyu ni shabiki wa Yanga Africans akiwa huyu ni shabiki wa Yanga.
Yanga vile vile.
Ni shamla shamla na ndelemo kufikika mpaka hawa ni mashabiki wa Yanga African. Tupo nao hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kuhusiana na mwendelezo wa matokeo haya kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Nipo na mashabiki wa Yanga na kama unavyoona hivyo wakiwa wanashangilia kwa udi na uvumba. Ni mashabiki wa Yanga hao wakiwa wanaendelea kushangilia kile ambacho walichokuwepo. Wanaona wamefika hapa wakiwa wanashangilia, wanaweka staili ya Mayele na vidole vyao vinaonesha dhahiri kabisa kwamba wanashangilia, wanashinda magoli matatu. Huyo ni mashabiki wa Yanga Africa hani hao. Hili ni tawi la Mbagala Kipati ambalo tuko nao hapa na ndio wanaingia sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na niko na mashabiki wa Young African. Dada, mambo vipi?
Aha.
Mzima?
Salama.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Ah?
Mbona kama umepoa?
Eh.
Wewe sio Yanga eh?
Yanga.
Mbona umekuwa kizembe zembe?
Hela sina.
Hela una? Ananiambia kwamba yeye hela hana. Kwa hiyo kama una hela ya kula ndio umepoa zicho? Ni shabiki wa Yanga huyo. Hata mambo naona wana mwenyekiti, mwenyekiti mambo vipi?
Naam, leta habari ya saizi.
Amani ipo? Amani ipo?
Safi, mambo vipi?
Mbona kama poa poa hivi?
Safi safi, leta habari.
Ah, safi. Leo unaingia dimbani kucheza na Al Hilal ya pale Sudani.
Ndio. Sawa kabisa.
Mchezo kwanza unauangalia vipi na
Sawa sawa. Mchezo utakuwa mgumu.
Ndio.
Unaona, lakini uhakika wa kushinda tunao. Kwa hilo halina wasiwasi katika ushindi.
Naona ndo unaingia na tawi lako la Mbagala Kipati hapa.
Sawa sawa, leo tunaingia kuja kutoa hamasa katika klabu yetu tupate ushindi wa leo.
Mbona kama mmechelewa hivi?
Hatujachelewa bado, hatujachelewa bado, ndio kwanza saa 5 sasa hizi.
Saa 5. Ah bwana, saa 7 bwana hiyo.
Saa 7 basi hata hatujachelewa, hata kama itakuwa saa ngapi hatujachelewa bado. Tuko tunaandaa vitu kidogo.
Ah, kuna mlikuwa mnaandaa nini sasa?
Vitu kuna vitu fulani.
Vitu gani hivyo?
Ah, hizo siri hatuwezi kusema hapa.
Mambo ya kamati hayo.
Mambo ya kamati hayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapa.
Kama vipi?
Poa.
Mzima. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Ni sherehe hizo wakiwa. Wewe ni Yanga, mchezaji gani ambaye unayemkubali kwenye kikosi cha Young Africans?
Mayele na Feitoto.
Mayele na Feitoto. Kwa nini Mayele?
Ndio wachezaji wangu.
Ndio unawapenda. Leo mnashinda goli ngapi?
Napiga 4.
Mnapiga 4. Mambo
Sema poa.
mzima.
Sema fresh.
Akiwa bado analia. Ndugu vipi?
Fresh tu mambo.
Amani ipo?
Ah, safi kabisa.
Leo unaingia dimbani kucheza na Al Hilal. Mchezo unaotazama vipi kwanza?
Ah, leo mechi rahisi kabisa. Hao tunawapiga bila wasiwasi.
Mechi simple kabisa.
Simple kabisa hii.
Huyu Yanga ameipenda mwenyewe au amemchagulia?
Huyo Yanga damu. Ameipenda mwenyewe, kila siku analia hapa, baba ninunulie jezi, kila jezi nitoe.
Mama yake timu gani?
Mimi hapa ndio babake.
Mama yake timu gani?
Mamake Yanga vile vile.
Mama yake Yanga. Huyu ni shabiki wa Yanga Africans akiwa huyu ni shabiki wa Yanga.
Yanga vile vile.
Ni shamla shamla na ndelemo kufikika mpaka hawa ni mashabiki wa Yanga African. Tupo nao hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kuhusiana na mwendelezo wa matokeo haya kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Nipo na mashabiki wa Yanga na kama unavyoona hivyo wakiwa wanashangilia kwa udi na uvumba. Ni mashabiki wa Yanga hao wakiwa wanaendelea kushangilia kile ambacho walichokuwepo. Wanaona wamefika hapa wakiwa wanashangilia, wanaweka staili ya Mayele na vidole vyao vinaonesha dhahiri kabisa kwamba wanashangilia, wanashinda magoli matatu. Huyo ni mashabiki wa Yanga Africa hani hao. Hili ni tawi la Mbagala Kipati ambalo tuko nao hapa, wanaingia sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na niko na mashabiki wa Young African. Dada, mambo vipi?
Ha?
Mzima?
Salama.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Ha?
Mbona kama umepoa? Wewe sio Yanga eh?
Yanga.
Mbona umekuwa kizembe zembe?
Hela sina.
Hela huna? Ananiambia kwamba yeye hela hana. Kwa hiyo kama una hela ya kula ndio umepoa zicho? Ni shabiki wa Yanga huyo. Hata mambo naona wana.